Alikuwa mgonjwa na alikuwa na HIV, akamtenga kanisani, akamwambia usimeze dawa.
Alikuwa na ugonjwa gani?
Eleni haku anameza dawa, akasema Ezekiel amemwombea amepona, hamezi dawa. Ezekiel amemkataza.
Ehe.
Alizidiwa,
Alizidiwa na ugonjwa.
Akazidiwa na ugonjwa, akamuita Ezekiel aje amwombee ya maombi ya mwisho afe.
Mhm. Mm.
Ezekiel alisema haombei wafu.
Mhm.
Sasa huyo msichana aligonjeka hivyo mpaka akafa.
Wamama wanasikia uchungu sana kule Mombasa wanasikia uchungu sana, wanasikia uchungu. Nampigia simu huyo msichana.
Mpigie.
Nampigia simu msichana.
Mpigie.
Nampigia simu na mumweke hewani na asikike na kila mtu aone na asikie Ezekiel aliyofanya. Unasikia? Huko babako wa kiroho wewe unamtukana. Wewe una msingi gani? Una msingi gani? Babako wa kiroho unamtukana. Babako wa kiroho wewe hufai kumtukana, anaweza kukulaani. Walikuwa wanasikia hawaongei, sasa hii wanaongea salamu tu. Sasa Ezekiel hamtambui babako wa kiroho. Ha? Anatambua wanachama wenzake. Unasikia? Anatambua wanachama wenzake. Na mimi asinilipue, nitawataja Masonic wote Kenya hii, mimi msinichezee. Maana Masonic niliwapiga Mombasa. Video yangu niliyopiga hapa ndio shoot hapa na John Cena TV, nilikuwa nimetandika kiongozi wa Masonic. Nikampiga nikamweka chini. Sawa? Na nilimwambia kwamba mimi Kisumu mazishini. Nilimwambia kwamba mimi mmeua rafiki yangu huyu, sawa, wanachama wenu, mimi nitakukujia. Ni kwenye mkutano, mimi wasifichi. Unasikia? When it comes to matters to do with spiritual, I will not beg you. Or why? What will happen? Where will you take me? Mkinzengwa geuka nyoka ama ngeuka kipindi cha ajabu ajabu, siogopi. Wala sitishiki. Nimepita vile viwango vya kutishwa tishwa. Yaani mimi kwa viwango hivyo simo. Kwa maana najielewa. Naelewa mimi ni mtu aina gani, naelewa na uwezo wangu ni kiasi gani. Kwa hivyo hii taarifa serikali pia imwangalie Ezekiel wafanyikazi wake na iwahoji. Unaona? Iwahoji. Alafu Mung'aro akisema kwamba ulisema kwamba Mung'aro anasema kwamba Ezekiel ni mweupe kama pamba. Anasema hivyo. Wacha nimrekebishe. Mheshimiwa Gavana, unapotoa kauli zako kuhusiana na mtu, zingatia kwamba hili swala liko mahakamani na usijiingize kwenye vita ambavyo si vyako. Kwamba Ezekiel alitoa misaada wakati wa njaa, akaenda kutoa mahindi huko Shakahola. Si ndiko alikoenda akagawanya mahindi na mkawa naye. Na wewe na Ezekiel ndio mkagawa mahindi. Usisahau kwamba tuna taarifa hiyo na tuliona kwamba uhusiano wako na Ezekiel umeanza zamani, haukuanza juzi. Mimi nakwambia tu peupe kwamba usifanye hii, usijiingize kwenye hii ligi. Hii ligi unajiingiza hutaiweza hata kidogo na itakukoroga. Kwa sababu ukisema kwamba Ezekiel ni mweupe kama pamba, unasema kwamba wewe ni investigating officer. Sawa? Unasema kwamba wewe ndio koti. Wewe ndio mahakama. Na mahakama inasikiliza. Hufai kuongelea kesi ambayo iko mahakamani. Wewe unasema Ezekiel ni mweupe kama pamba kama nani? Under which condition, which office, which of your office have investigated that in the first place? I hope you are someone who is learned, and I'm not expecting you. I'm not expecting such a matter to come out of your nenio. Leave alone. Don't be personal with Ezekiel. If he's criminal, he's a criminal. You cannot change it. And if you are hiding him because he is your, that's how you benefit. We will also know. Yes, we will also know. And after him, we will also unveil the next things that are also happening. Remember, your county government has a lot of activities to be done. There's also a lot of complaints about your management in the county. So don't cross that line. Follow your path. Now I was addressing my governor. Yes. Follow path yake kama governor. Asiingilie kazi ya jeshi la polisi, asiingilie kazi ya mahakama. Kwa sababu katiba ya Kenya iko wazi. Sawa? Kwa hivyo hata wewe governor, wacha governor, hata wewe Raila. Unasikia? Mimi ningeambia peupe tu kwamba hii haikuhusu. Unaona? Na mimi Ezekiel napambana naye kwenye ulimwengu wa kiroho. Sawa? Kwenye ulimwengu wa kiroho mimi niko naye. Hanioni kwake mlimbani wala nini, lakini ndotoni. Na ulimwengu wa kiroho mimi ninaye kila saa. Nasikia?
Na taarifa zake lazima nizipate kwa uhakika tena zote. In fact, wakati zinafika tu pap zinafika. Na taifa la Kenya lazima lijue. Kwa hivyo bado tupo vizuri, na mimi naona tu kwamba Ezekiel anababaika na wasiwasi. Ndio.
So sijui kama utamekea call.
Hello?
Janet, habari ya Mombasa? Pole na kupigia wakati wa ibada.
Eh.
Pole sana na kupigia wakati wa ibada.
Eh, niko kanisani, hata nimetoka nje.
Kwanza utanisamehe sana na Mungu anisamehe kwa sababu nakutatiza na ibada.
Haina shida.
Isipokuwa kuna taarifa kidogo nilikuwa nataka kuhakikisha
Eh.
ya kwamba ile taarifa ulionipatia jana kuhusu huyu bwana huyu Ezekiel. Nitaka kujua babake wa kiroho kanisa lake ya kwanza alioanzisha pale ilikuwa sehemu gani?
Anaitwa Pastor Joshua Bombolulu, Pastor Joshua.
Pastor Joshua Bombolulu ndiye aliyeanzisha naye kanisa hii ya New Life Ministry.
Yaani David alimwanzishia akamtuma Shanzu kama pasta mdogo kijana wake, yani akamfungulia kanisa ndogo. Na yeye akakataa kufika pale, alienda ndio. Akakaa kidogo, lakini hakukaa sana, akajenga kanisa nyingine pale Keroport. Alipojenga Keroport akaita hiyo hiyo jina New Life. Sasa akaitoa New Life Gathering akaika New Life International.
Okay.
Sasa akiweka pale, Joshua akakuja akamwambia, kwa nini umefanya hivyo? Akawa amekasirika. Sasa akamwambia, sasa wakati alialika Muiru, Joshua akamwambia umeenda sana, maanake vitu vyenye alikuwa anafanya si vya kawaida.
Ndio.
Joshua akamwambia umeenda sana mwanangu, kanisa haipelekwi hivyo. Hivyo akaanza matusi, akaanza kumtukana Pastor Joshua, na yeye ni mwokovu, mbona alimkuwa anamtukana kanisani? Akamtukana wakatengana. Hata saa hii walikuja tu kuongea, lakini hawaongei sana, kwa sababu alikuwa anasema msamee, lakini si kuongea, hata waongei, manake hamtambui yeye kama pasta wake, kama babake wa kiroho.
Sasa anamtambua Muiru na ni kwa sababu Muiru Na ni kwa sababu
Anamtambua Muiru. Muiru walikuja kanisani, alimwalika, wakabadilishana viatu. Wakati alibadilishana viatu, Muiru alimwambia kanisa litajaa.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo. Hii ni madhabahu. Alafu Pastor Ezekiel amemwalika Bishop Muiru aje kumtembelea. Na wakati huo Bishop Muiru alikuwa ametoka Nigeria tu baada ya kukosa kura za urais.
Wakabadilishana viatu.
Wakabadilishana viatu kwenye madhabahu.
Ehe.
Akampatia Muiru, akampatia Ezekiel viatu.
Pale Keroport Shanzu, Keroport kama unakujua Keroport Shanzu.
Keroport Shanzu ndio. Sawa sawa. Haya, niambie na hii taarifa ya huyu msichana ambaye alishurutishwa na Ezekiel kuacha kutumia dawa za
Anaitwa Ellen, huyo msichana anaitwa Ellen, alikuwa mgonjwa na alikuwa na HIV, alikuwa ni mzungu, alikuwa na mzungu, lakini vile alikuwa na mzungu huyo mzungu nadhani ni alikuwa na ugonjwa tuseme hivyo, lakini huyo mzungu alimjengea akamwachia pesa.
Alikuwa na ugonjwa gani? Sawa. Ndio. Sawa. Ndio.
Ezekiel akamwambia Ellen, hizo pesa ameachiwa anunue viti kanisani, hizi viti za kanisani. Ellen alinunua viti za kanisani akajaza kanisa.
Sawa.
Alafu kulikuwa kuna jengo, Ellen alinunua mabati yote ya kujenga hiyo kanisa ya Keroport.
Sawa.
Akamtenga kanisani, akamwambia usimeze dawa. Ellen hakuwa anameza dawa, akasema Ezekiel amemwombea amepona, hamezi dawa. Ezekiel amemkataza. Alizidiwa.
Alizidiwa na ugonjwa.
Akazidiwa na ugonjwa. Akamuita Ezekiel aje amwombee ya maombi ya mwisho afe. Ezekiel alisema haombei wafu na haombei watu yani haziki wafu na haombei wafu. Kanisa yetu si ya kuzika. Sasa huyo msichana aligonjeka hivyo mpaka akafa.
Kwa hivyo Ezekiel anashurutisha wafuasi wake wenye ugonjwa wa ukimwi kutotumia dawa za ukimwi.
Katika pita pita wasimezi, anasema wamepona na hawajapona.
Anawadanganya kwamba wamepona kiroho na wasiende tena hospitali, sio?
Na yeye alafu huyo msichana alikufa.
Asante sana.
Ezekiel akaitwa akaambiwa aje amzike, akakataa, akatuma kijana mwingine anaitwa Michael. Michael ndiye alikuwa anazika watu. Sasa ule kijana vile alivyokuja nao walikuwa na hasira, wakasimamisha Ezekiel na gari, hao vijana wenye kuvuta bangi mgokaa, wakamsimamisha wakamwambia, dogo, unajua huyu msichana aliyekufa?
Ndio.
Wakataka kuvunja gari lake, akatoa shilingi 7,000 akawapatia. Hivyo ndio ilikuwa mwisho wa Ezekiel kupita pita hapo, manake alikuwa atapigwa.
Okay.
Alafu kulikuwa na mama mwingine Mjaluo, mama kanisa wa Ezekiel kule Majaoni. Alikufa. Ezekiel aliambia washiriki wake wasiende matanga, na atakayeenda matanga atajua. Atakayeenda matanga atajua. Kwa hivyo hakuenda kuzika huyo mama na hakuhudhuria matanga mpaka vile walibeba wakapeleka bara huko bara kwao Kisumu. Ezekiel ni Mjaluo, anaambia wenzake yeye ni Mchonyi. Kwa nini?
Anadanganya kwamba yeye ni Mchonyi.
Pia anaambia Wagiriama kuwa yeye ni Mchonyi. Na yeye ni anazaliwa kule Kisumu kule Homa Bay. Mbona anaambia wenzake kuwa yeye ni Mchonyi?
Okay. Mimi nimeshukuru sana kwa taarifa hiyo. Nilitaka tu kujua maana taifa la Kenya ni taifa kubwa na dogo pia, maana ukifanya vitu hapa pengine kule utatembea utakutana na watu wengine na taarifa zitafika tu.
Huyo akiangamia akikufa pia na yeye ni vizuri, maanake Mungu atapenda kwa sababu ameua roho za watu wengi, na Mungu atafurahi kwa sababu wengine hawataangamia tena.
Kwa hivyo anapotosha watu kwa kifupi.
Sana sana sana.
Asante sana sana ninio dada, na kuombea ibada njema.
Amina.
Mungu akutangulie. Allahu mulku samawati wal ardhi akuwezeshe inshallah.
Alafu hao Waislamu si wasahau watatumia nini ili hiyo maji ya Ezekiel iwatoke?
Naitoa sasa hivi hiyo. Naieleza sasa hivi.
Haya sawa, niko kanisani.
Haya.
So mara ya mwisho kwa simu umesema una summon watu wa Kiislamu wasiende huko tena.
Yeah. Okay, kuna ndugu zangu wa Kiislamu waliuliza kwamba wao wafanye nini ili, na msikose kui-air hii, maanake nimepigiwa simu nyingi sana kuomba kwamba juzi kumbe niliwapatia Wakristo walokole peke yake jinsi ya kujitoa kwenye mitego ya Ezekiel kama uliwahi tumia yale maji na vitambaa, na kweli nikasahau umma wangu wa Waislamu. Basi nitawapatia tu elimu ndogo tu, yani tena utaipenda. Nitawapatia elimu ya Suratu Fatiha. Ni sura ambayo kila mtu anaijua. Bismillahir Rahmanir Rahim. So hii sura ina aya 7. Katika mlolongo wa Qur'ani nafikiri hiyo ndio imepangwa kwamba ni sura ya kwanza, na ina nguvu nyingi sana. Ina nguvu, na Suratul Fatiha ndio funguo. Ndio funguo. Kwa hivyo kwa ndugu yangu Muislamu, tazama hapa, utaisoma Suratul Fatiha mara 21. Vile vile aya ulivyosoma walokole Wakristo walivyoambiwa wasome Baba yetu uliye mbinguni mara 21, nao ndugu zangu Waislamu wanasoma Suratul Fatiha mara 21 kwenye maji na wapulize, na ikiwezekana kama utapata chumvi ya mawe, unprocessed salt, utatumikiza humo ndani, basi soma Suratul Fatiha alafu utapuliza mle ndani. Kila unaposoma unapuliza mle ndani kwenye ile maji, kisha alafu baada hapo unaoga. Ukishaoga basi mikosi yote inakuwa inaondoka. Na pia kidogo unakunywa. Basi unafanya hivyo, ukitaka unaweza fanya siku 7, kila siku unafanya mara moja basi. Na hapo utakuwa uko vizuri mno, hakutakuwa na tatizo lolote. Yani hapo any spell Muislamu yeyote aliyechukua chochote cha Ezekiel afanye zoezi hilo ili kujikomboa na hiyo mitego ya yule bwana. Kwa maana yeye nia yake ni kuteka watu akili. Nia yake si nzuri na wanadamu. Mimi binafsi niko na dawa hapa ambazo zinaweza zikatingisha magonjwa makubwa sana, lakini siwezi nika announce kwamba niko na dawa ya kitu fulani, kwa sababu tafiti nimezituma kwa lab tofauti tofauti kimataifa, China, India, wanijaribie, mimi pia najaribu. Unajua hii ni nio mambo ya uponyaji na dawa huwa ni kitu ambacho ni endelevu, ambapo huwezi tu ukahatarisha maisha ya mtu. Sasa Ezekiel yeye si daktari. Yeye mganga tu wa kutumia maji na nini ya kuweka majini ndani. Anaambiaje watu waache kutumia dawa za ukimwi? Science gani ambayo anayosema yeye? Yani science ipi anayosema yeye? Hii science yake Si nzuri, ni ya kuua watu. Na ndio maana ukaona kwamba wakaitwa watu ambao wana ushawishi mbaya kwenye jamii. Unaona?
Tukimalizia tu daktari, ya story yako imeleta different views, imeleta watu tofauti sana wanaokuunga mkono. Japokuwa you're not guys, you're not fair. Wale wanaunga daktari mkono mmejificha kwa inbox zetu sana. Then wale mnampinga about kwa ile video ya kwanza tuko na around 1000 comments. Half of them are against you. They don't make that, okay, they make that first comment. Then wale wanakuunga mkono, they are just there, wana reply, wanajificha, yani hawataki kuonekana. So guys, just be fearless, be fair enough. Kama ni kumtetea unamtetea hapo kabisa, si ati unakuja DM huko unasema daktari mimi nakujua. So it's good. It's good by the way you're reaching out and ukipata usaidizi pia tell people that mimi nilisaidiwa hapa na vile. Unaona? So as we finish, daktari, what do you have to tell those people wenye they don't support you in any way? Yaani kabisa hawaamini kama we unasema chochote kenye kina maana.
Mimi nitawaombea tu kwamba barahatia barahatia karir karir tatri tatri toran toran masjal masjal basjal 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 tarakab tarakab barahash barahash galmash galmash kutur kutur kana ut kana ut barshan barshan kadahir kadahir namsholku namsholku barahaula barahaula bishaklik shaklik kazmus kazmus ngalit ngalit kabrat kabrat gaya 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 haida hula haida hula shamhahir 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 bafatuna bafatuna basharish basharish taunash taunash shama baruk sham baruk kafaka rabuka kam yakifika wakifatan kif kafua kaka min kana min kalika takuru kari kakaru kari fika bidi taki mushashakatan kalukulukin kalika kafaka mabi kafa kurbata huya kaukaban kana mani yaki kaukaban kafalaki. Yani wafunguliwe macho yao, yafunguliwe, yani wafunguliwe ile kule kufungwa wamefungwa na Ezekiel, wafunguliwe, wafunguliwe, na Mwenyezi Mungu anisaidie, anipe salama ili mimi niweze kumwakilisha huyu bwana, nimpeleke anapotaka mimi huyu Ezekiel, kwa sababu anageuza watu akili zao na anawaibia technically kiakili, na ni jambo ambalo linaumiza umma. Na sasa mimi nimekataa, kama daktari nimekataa.
Sawa sawa. So thank you guys for following this story. Wale tulianza episode 1, mazee, thank you so much. Video ya kwanza, I think we've commanded about 50, 51,000 people who have watched you. And out of all, kuna watu around 1000 who have reached out the doctor. Hapa hivi mimi mwenyewe wanashangaa sana sana, I see watu wanaingia na magari nini nini. So yeah, it's good. You might not be on this side of the story, you are in the other side of the story, but at the end of the day We are together.
We are all together. We are all together. We are all Kenyans.
Yeah. Yeah.
What we are just trying to do, me particularly, we are reaching out to each other. According to me, I have nothing personal, but to be sincere, I need to make it clear. If you are red, you should be quoted red, not black and you are dressing white.
Right, yeah.
No. You should stand by firm. Mimi nilikubali kwamba mimi ni mganga, kuniita mchawi sawa. Kwanza mimi zaidi ya wachawi. Wale wanasema pale kwa YouTube kwamba mimi mchawi. Hapana. Waambie mimi ni lecturer wa wachawi hawa. Unaona? Tell them mimi ni lecturer wa wachawi. Ah, wachawi kuita mchawi ile ni stage ndogo sana. Hiyo ni kudharau bana. Mimi ni lecturer wao wachawi, tena vikosi vikubwa si vya wachawi wa Kenya. Hapa Kenya hakuna uchawi. Enda kule Tanzania Usukumani kule utaona kwamba watu wanapiga story hivyo, wanakaa koti zao zimehang juu ya hewa, zimeshikiliwa na majini. Huko ndo nilitoa uganga huu. Utaniweza? Yaani natisha, naja vibaya. Kwa hiyo mimi siogopi. Kwa hivyo tafadhali don't take it personal. Lakini mabadiliko tunayataka katika Kilifi County hii na Kenya kwa ujumla.
So thank you for watching. Keep on subscribing, keep on commenting. Yeah, tunaona there's a positive change in subscribers, there's a positive change in viewership. Keep on watching, keep on sharing with your friends. Hata kama hii story inakubore, we share tu na mtu mwingine, maybe itabadilisha mtu tofauti. So we say we are all sinners who sin differently, so don't sit down and judge. God bless you all. As you always do it in a savage way, you can do it professionally then.